Tukisonga mbele, waziri wa afya Susan Nakhumicha amewaagiza zaidi ya wafanyikazi 200 wa halmashauri ya usambazaji wa dawa na vifaa vya matibabu KEMSA wanaofanyia kazi nyumbani kufika ofisini saa 2 kamili asubuhi mnamo Ijumaa. Nakhumicha amesema ni kinyume cha maadili ya kikazi kwa wakazi kulipwa mshahara kwa miaka miwili bila kufika kazini. Waziri huyo aliyezindua bodi mpya ya KEMSA alisema ufisadi hautakubaliwa kwa vyovyote vile katika taasisi hiyo ambayo imekumbwa na visa vya mara kwa mara vya ufisadi. Alisema kuwa ameagiza mashirika husika kuwafanyia uchunguzi wa haraka watu waliohusika katika kashfa za ufisadi katika taasisi hiyo ili wachukuliwe hatua za kisheria.
I hereby direct the CEO, effective tomorrow morning, all staff working for KEMSA, over 200 working from home, report to work tomorrow 8 a.m.